Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kisiasa. Kisha baadaye kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Ukiwa Kenya nifahamishe tu ni kaunti ipi, ukiwa mataifa mengine tunashukuru pia tufahamishe unatutazama ukiwa eneo lipi ama taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia na kututazama kila wakati wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Asante na karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Kimeumana sasa hivi, Rais William Ruto ameweza kukataliwa na wabunge. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Sababu ni zipi? Kabla niendelee, nashukuru wote ambao mnatazama, na ningependa ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kusiki heshima kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Ukiandikiwa subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Kama umeandikiwa subscribe inamaanisha ya kwamba hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like mahali popote ulipo, na zidi kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asanteni sana, karibu ili tusonge mbele pamoja. Kuna maswali, changamoto zinaendelea kuonekana haswa katika sehemu ya siasa humu nchini. Rais William Ruto amekataliwa kivipi? Wiki jana tuliweza kushuhudia mabadiliko wakati tulikuwa na mazishi ya mwenda zake George Oduor, aliyekuwa mlinzi ama msaidizi wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika kaunti ya Siaya. Tuliweza kumuona Rais William Ruto akimwambia katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kwamba wakati anamsomea aende polepole kwa sababu yeye ni miongoni mwa waanzilishi wa chama cha ODM. Anaweza itana mkutano ili Sifuna akaweze kukabidhiwa punishment. Tukasema katika uchanganuzi huenda sasa Ruto arudi katika chama cha ODM kwa sababu alikuwa katika kikundi kile cha Pentagon, Musalia Mudavadi, Ruto, Raila Odinga, Najib Balala na Joe Nyagah, ingawa yeye ameenda. Baada ya hayo kuonekana, watu wakaona sasa Ruto atarudi ODM ili apate support ya Raila Odinga kuwania kiti cha urais 2027. Tusikize vile mambo yalivyokuwa, kisha baadaye nikirudi nitakuambia kamenuka.
Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao
Umesikiza vile Ruto aliweza kuzungumza yeye mwenyewe akiwa kwa mazishi. Baada ya masaa machache kukamilika, tukaona mwakilishi wa wodi ya Kileleshwa hapa katika kaunti ya Nairobi, Robert Alai, ambaye pia ni mwanachama wa chama cha ODM, akaandika katika mtandao wake wa X akisema hivi: we will disband UDA, tutafunja chama cha UDA and have all UDA members, na tuwe na wanachama wote wa UDA register as ODM members, waweze kusajiliwa kama wanachama wa ODM. President Ruto must defend his seat through ODM. Rais William Ruto lazima awanie kiti ama atetee kiti chake cha urais kupitia chama cha ODM. Sasa ni kipi ambacho kimefanyika? Wabunge wamekataa. Wabunge akina nani wa ODM? Nani ameanzisha mchakato huu? Kuna mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi ameandika katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X, Akisema hivi: if Ruto decides to vie for presidency on the ODM party ticket as one of the founder members of the party, I will also present my papers to vie for president of the Republic of Kenya on ODM party. Ruto will therefore not be on the ballot 2027. I will defeat Ruto in the nomination. All UDA members shall be required to keep off ODM party nomination. We can save the country earlier enough. Ai, umesikia? Caleb Amisi ni mwanachama wa ODM na ni mbunge. Amesema ikiwa Ruto anaenda kuwania kiti cha urais 2027 akitumia chama cha ODM vile sasa imeanza kuonekana, na yeye mwenyewe atawasilisha makaratasi yake na nia yake ya kuwania kiti cha urais akitumia chama cha ODM ili wakutane na Ruto katika nominations, na atamshinda Ruto katika nominations, wanachama wa UDA wasionekane kuparticipate katika nominations za chama cha ODM, amshinde ili awanie kiti cha urais 2027, Ruto azame. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the sentiments of Caleb Amisi on X account. Matamshi ama maandishi yaliyochapishwa na Caleb Amisi yanamaanisha nini? Number one, ODM party is not ready to support the re-election of President William Ruto in the next general elections 2027. Yaani chama cha ODM vile tunaona, vile tumeanza kushuhudia baadhi ya wanachama wa ODM wakipinga, hawawezi kumuunga mkono Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili. Yaani hawatamuunga mkono. Kwa sababu gani? Raila Odinga hajaenda mahali popote, yupo katika taifa letu la Kenya. Wakati Sifuna alikuwa anamsomea Rais William Ruto, wakati Junet Mohamed anazungumzia mambo ya Finance Bill 2025 2026 hawataunga mkono, yani hawatahusika pale. Wakati Caleb Amisi anasema haya yote, Raila Odinga yuko Kenya, hajazungumza. Kumaanisha nini? Anaunga mkono hayo yote ambayo yanazungumzwa, ila tu yeye mwenyewe hawezi kusema. Kwa hivyo hiyo ni ishara tosha kwamba chama cha ODM hakiko tayari kumuunga mkono Ruto kuchaguliwa tena kwa mara ya pili 2027. Na chama hiki cha ODM kidogo vile inaonekana watakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais wao katika chama cha ODM. Wait and see. Number 2, ODM party won't allow Ruto to get back to his former political party ODM. Hawatakubali kumkaribisha Ruto kuingia katika chama cha ODM, ama waseme sasa we want to amalgamate UDA na ODM iwe kitu kimoja. They are not ready for that. Yani hawawezi kuruhusu chama cha ODM kumezwa na UDA ama UDA kumezwa na ama kumeza ODM, yani waunde chama kimoja cha kisiasa. They are not ready for that. Kwa hivyo hawawezi kuruhusu Ruto kurudi katika chama cha ODM ama ODM kumezwa na UDA ama ODM kumeza UDA. Hawawezi kukubali. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo. Ikiwa hayo yote yanaenda kutimizwa, ikiwa yataafikiwa UDA na ODM kufanya kazi pamoja, expect high percentage Of ODM supporters, including loyal allies to Raila Odinga, leaders to quit immediately. Ikiwa haya yote yanaenda kuafikiwa, tarajia wengi kujiondoa katika chama cha ODM. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, utukabidhi like katika kanda hii. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi, na usisahau kutupea a like. Barikiwa sana. Let's meet in the next video, ladies and gentlemen.